Hivi naomba nikuulize swali, ulishawahi kutumia mtandao wa Telegram? Na kama ulishawahi kutumia mtandao wa Telegram, ulikuwa unautumia katika upande gani? Acha mawazo yako finyu wewe. Hi ladies and gentlemen, leo nimekuletea bonge moja story kuhusiana na issue nzima ya mtandao wa Telegram. So get ready ladies and gentlemen. Cha kwanza kupaswa kuweza kujua, mtandao huu ulianza kuanzishwa mwaka 2013 na washikaji wawili. Huyu mmoja alikuwa anaitwa Pavel Durov pamoja na ndugu yake ambaye alikuwa anakwenda kwa jina la Nikolai Durov, ambapo baada ya mwaka mmoja, mwaka 2014, mtandao huu wa Telegram ulikuwa tayari umekwisha kufikisha watumiaji milioni 35. Mpaka sasa hivi mtandao wa Telegram una watumiaji duniani kote zaidi ya watumiaji bilioni 1. Lakini cha kukushangaza ni kwamba hivi unajua kwamba mtandao wa Telegram hauna headquarters zake, yani hauna makao makuu yake. Lakini pili, licha ya kuwa na watumiaji wengi ambao sasa hivi kwa mwaka 2025 wanakadiriwa kuweza kufika watumiaji bilioni 1, mtandao wa Telegram una wafanyakazi wapatao 30 tu, na wafanyakazi hawa hawaendi ofisini wala hawaendi wapi, moja kwa moja wanafanya kazi kutokea nyumbani. Wanaotumia app ya Telegram wanakadiriwa kuweza kukaa katika mtandao huo kwa siku mara 21, ambapo dakika zinakadiriwa kufikia mpaka dakika 41 kwa siku ambazo watu hutumia kuweza kuspendi katika mtandao wa Telegram. Pia umri ambao unapenda sana kuweza kutumia mtandao huu wa Telegram ni kuanzia watu wenye umri wa miaka 18 mpaka miaka 34. Pia hii ni app ambayo inapendwa sana na wale watu ambao wanapenda faragha, yani usiri. Mtandao wa Telegram, kuna nchi ambazo zinaongoza kuweza kutumia mtandao huu wa Telegram, nazo ni kama Urusi, United States of America, I mean USA, pamoja na Indonesia, pamoja na Brazil. Waona kipi cha kuweza kujifunza katika hiki? Je, unaweza kufanya kazi ukiwa upo nyumbani? Achia comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo katika episode ambayo inafuata. Mimi naitwa Kelvin K, your daddy, father of 6 babies. Massive shout out to my editor Harrison. Pua.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.